Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Desemba 16 bodi ya ligi itafungua dirisha rasmi la usajili ambapo vilabu vitataka kuboresha yale maeneo ambayo wanaona kabisa kwenye msimu mechi 15 za mwanzo basi hazikwenda vizuri, kama vile labda maeneo ya kiungo, goalkeeper au kama labda kwenye safu ya ushambuliaji haikuwa vizuri, basi vilabu vitatumia muda huo kuhakikisha kwamba vinafanya maboresho kwenye maeneo hayo. Sasa tetesi za usajili zimekuwa ni nyingi, ukiangalia Simba nao wana matakwa yao ambayo wanataka kuboresha, lakini pia Young Africans, Azam FC, Ruvu Shooting na vilabu vingine vyote vya ligi kuu vimejipanga kuhakikisha kwamba vinatengeneza maeneo yao vizuri kwa ajili ya mzunguko wa pili ambao ni mechi 15 hizo ni za kufa kupona, kuhakikisha kwamba unamaliza sehemu salama ya ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia unaweza kuchukua ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Sasa kwa vilabu vikubwa nchini Tanzania ambapo ni Simba na Yanga, kwenye swala zima la usajili kumekuwa na tension kubwa sana, ambapo kila mmoja huwa anakwenda kwa siri kubwa zaidi kuhakikisha kwamba anapata kile kitu ambacho mwenzake hana, ili kusudi asije akatangaza kwamba anasajili mchezaji fulani, mwenzake akaenda akamfanyia Pirates akachukua yule mchezaji akaongeza dau juu yake. Sasa taarifa zilizopo sokoni kwa hivi sasa ni kwamba Young Africans wamesogea hadi pale nchini Uganda kuhakikisha kwamba wanaongeza nyota mwingine kutoka pale Uganda. Kwa sasa wanaye Khalid Aucho ambaye mkataba wake utamalizika 2023 mwishoni mwa msimu huu wa 2022 2023. Hivyo Khalid Aucho kama atakubali kuongeza Young Africans mkataba wake, basi atakuwepo pale pale kwenye viunga vya Jangwani. Lakini Yanga wameona Khalid Aucho peke yake hatoshi, hivyo wameamua kusogea hadi pale nchini Uganda na kwenye klabu ya Vipers ambapo wamemtolea macho wao kwenye mazungumzo na Bobosi Byaruhanga. Huyu jamaa ni midfielder ambaye ana umri wa miaka 21 na amezaliwa tarehe 3 Desemba mwaka 2001. Hivyo mwaka huu tarehe 3 tayari ameshatimiza miaka 22. Sasa Bobosi anawindwa na Young Africans ili kwenda kuongeza kazi au kuongeza nguvu kwenye nafasi ya kiungo ili kusudi Young Africans waweze kuwa bora zaidi kwenye michuano ya kimataifa pamoja na ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini pia inaelezwa kuwa Young Africans wapo mbioni kwenda kusaka beki ambaye atakuja kuchukua nafasi ya Bakari Nondo Mwamnyeto pale kati, lakini Mwamnyeto atakuwepo kwenye timu, lakini atakuwa muda mwingine anapumzishwa kwa sababu ametumika msimu mrefu zaidi, hali inayosababisha kiwango chake pengine kudrop na kushuka na baadhi ya watu kuona kama vile Mwamnyeto hana kiwango. Lakini inaelezwa kuwa Young Africans wapo mbioni kwenda kusajili beki wa kati ili Yannick Bangala aweze kurejea kwenye nafasi yake ya kati pale aweze kucheza na Khalid Aucho. Lakini kwa upande wa Simba Sport Club inaelezwa kuwa mabosi wa Simba Sport Club tayari wameshapitisha majina 9 ya wachezaji ambao wanatakiwa kuondoka kwenye kikosi hicho na wataongeza nyota wengine wapya kabisa. Kwa upande wa Simba Sport Club tetesi zimekuwa nyingi. Majina hayo ambayo yamepitishwa wanasema kuwa ni wengine nyota muhimu ambao baadhi ya mabosi mule ndani hawataki waondoke. Mfano Kibu Dennis, inasemekana kuwa uongozi wapo baadhi ya wafurahishwi na mwenendo wake kwa hivi sasa, hivyo wanaomba kama vile Kibu Dennis aweze kutolewa kwa mkopo na Simba Sport Club kwenda kwenye club nyingine ili kwa ajili ya kuboresha kiwango chake. Lakini inaeleza kuwa mvutano ni mkali sana. Wapo wengine wanasema kuwa Kibu Dennis abakie ndani ya Simba Sport Club lakini aweze kupunguza mtea au hela anayochukua pale Simba ili aweze kusalia ndani ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi. Lakini inaelezwa kuwa Habibu Kyombo ni moja ya nyota ambao Simba Sport Club itawaacha kwenye dirisha hili dogo la usajili, pengine kuwatoa kwa mkopo au kuwauza kabisa. Lakini nyota wengine ni John Raphael Bocco ambaye yeye anasomea ukocha kwa sasa, hivyo benchi la ufundi linaangalia kama kuna uwezekano wa kumwachia nafasi ya kuwa moja ya viongozi pale kwenye benchi la ufundi au kumwacha kabisa. Nyota wengine ni pamoja na Nasor Kapama, Akpan pamoja na Okwa ambaye yeye kwa hivi sasa kabisa unaona alikuwa amerejea nyumbani nchini Nigeria kwa ajili ya kujiweka sawa, lakini uongozi unaelezwa kuwa kwamba hauridhishwi na mwenendo wake na pengine nafasi yake kwenye kikosi cha Simba Sport Club ni ndogo kabisa, hivyo huenda akafungashiwa vilago kwenye klabu hiyo kubwa Tanzania, wekundu wa Msimbazi, ambao makazi yao yapo pale Kariakoo. Usisahau kusubscribe na kutana on post notification, lakini pia unaweza kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunatumia Choice Sports. Mini Red Game, Last Defender, Scope Boy, that's my name.